Mambo matatu: maana ya rehema kwa lugha ya Kiarabu, Kiswahili na Kihehe. Alafu kanisa linafundisha nini juu ya rehema? Kwamba ni maondoleo ya adhabu za muda kwa dhambi tulizoziungama. Mtu anaondolewaje dhambi na adhabu? Kwa sakramenti ya ubatizo anaondolewa dhambi zote na adhabu zote. Kwa kitubio anaondolewa dhambi zake na adhabu za milele, yaani kukatazwa kufika mbinguni. Lakini adhabu ya muda inabidi afidie hapa hapa duniani au toharani akifa kabla hajatimiza. Sasa rehema inakusaidia kukuondolea adhabu hiyo ya muda hapa duniani kwa dhambi zile ulizoungama. Lukagulikulukani ulum. Masharti ni hayo 6 7. Awe Mkristo aliyebatizwa na hajatengwa na kanisa, awe ameungama dhambi zile, na anapoungama pia awekwe nia ya kuachana na dhambi ile, awe amepokea Ekaristi Takatifu, na awe amefanya sala au tendo fulani la kupata rehema kama hija au mfungo. Alafu awe amesali kwa nia ya Baba Mtakatifu, Baba yetu, salamu na atukuzwe mara moja moja. Awe amekiri kanuni ya imani, na mwisho awe na nia ya kujipatia rehema kamili. Masharti hayo yasipotimizwa, sheria ya kanisa namba 994 inasema usipotimiza masharti hayo unapata rehema pungufu. Hivi leo tumefanya hija, tuungame vizuri, tutimize masharti hayo ili tujipatie rehema kamili. Maondoleo ya adhabu za muda zilizotubakia kwa dhambi tulizoziungama. Kanisa linasema nini kuhusu rehema? Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1471 inasema rehema ni msamaha mbele ya Mungu wa adhabu za muda kwa ajili ya dhambi ambazo kosa lake limekwisha kufutwa. Msamaha ambao Mkristo mwamini aliyejiweka vizuri huupata kwa masharti fulani yaliyopangwa. Kwa tendo la kanisa ambalo likiwa ni mgawaji wa ukombozi, hutumia kwa mamlaka yake hazina ya malipizi ya Kristo na ya watakatifu. Sasa jamani, kutokana na sakramenti ya kitubio, si tu hatia ya dhambi inaondolewa. Kumbe kitubio kinaondoa hatia ya dhambi pamoja na adhabu ya muda, ya adhabu ya milele inayotokana na dhambi ya mauti. Na hata hivyo bado inabaki adhabu ya muda ambayo inadaiwa na haki ya Mungu. Na daiwa hili linapaswa kulipwa ama kwa maisha ya sasa hapa duniani au kwa maisha ya baadaye toharani. Kumbe rehema lusungu inampatia mdhambi aliyetubu njia ya kumalizia deni hili hili hapa duniani wakati wa maisha yake hapa duniani. Lukagulikulukani tayari.